Takatifu, takatifu wewe, wewe takatifu Bwana, wewe mtakatifu, Muumba wa ya dunia.
Yes. Takatifu. Tunalibariki jina lako takatifu. Sante kwa wema wako Jehova. Sante kwa uaminifu wako mtakatifu. Tunalibariki jina lako. Tunakutukuza Bwana. Sante Yesu kwa wema wako. Tunakutukuza kwa ajili ya uwepo wako ambao uko katikati yetu. Tunakuinua Jehova. Tunaukaribisha uwepo wako e Bwana. Wewe Mungu ujihudhurishaye katikati yetu. Sante kwa ajili ya kila nafsi ambayo umeileta nyumbani mwako, maana unaiwazia mawazo mema kwa ajili ya maisha yake ya kesho. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sante Bwana kwa ajili ya Roho wako wa ibada ambaye yuko katikati yetu kujihudhurisha, kutufundisha, kutuelekeza, kutuonya, kutuhekimisha. Neema yako Bwana iwe juu ya kila nafsi yenye kiu, ukaihudumie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Haleluya. Naomba ukae. Naomba ukae tafadhali. Mungu awabariki sana praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakufundisha neno zuri sana, namna ya kutimiza ndoto yako. Zinaweza kuwa zako, kwa sababu ndoto haiwezi kuwa moja tu, zinaweza kuwa nyingi. Namna ya kutimiza ndoto yako. Na mimi nalenga na Mungu analenga maisha ya kila mmoja wetu aliyoko kwenye nyumba hii, kwa sababu nafikiri kama niko sahihi, kila mtu ana ndoto yake. Hata yule mama mtu mzima pale ana ndoto zake. Mama, hebu simama, rafiki yangu sana. Hebu simama wewe hapo. Yes, ehe. Hebu simama, simama tu hapo. Unamwona huyu mama ana ndoto zake. Usije ukashangaa kukuta ana plot ambayo kila siku akiamka anakwenda pale na kijembe chake. Kaa mama, samahani, kaa. Anakwenda na kijembe chake. Anapalua hatua 5, alafu anarudi kulala. Alafu ukipita pale unakiona kile kiploti chake cha mboga mboga ni miguu 15. Alafu yeye analima mwezi. Alafu unadharau. Ana ndoto katika hicho, anategemea kitokee kitu fulani. Alafu ile ndoto yake inamfanya awe active, awe anawaza, anafikiri, lakini pia anatumia na nguvu zake. Wewe ukiangalia unasema sasa hiki kitamsaidia nini? Kwa nini unaweza kufikiri hivyo? Kwa sababu wewe una ndoto ya mambo makubwa. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukuta mtu barabarani anaokota chupa za maji ambazo wewe umekunywa umetupa. Alafu inaweza kumhurumia, unaweza wengine ukadharau, unaweza ukapuuza, na unaweza kumrushia chupa. Unaporushia chupa kwenye mikono yake, unaongeza hatua ya ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulitoka nyumbani, ukaingia daladala, kwenye daladala ukavaa barakoa. Ni ndoto.
Unachoota ni uzima na usalama wa afya yako. Halo? Lakini nataka niseme hivi, niwakumbushe yale ambayo tulikuwa tumejifunza. Nilisema kuna aina mbili ya nini? Ya ndoto. Ndoto aina ya kwanza ni ndoto za usingizini. Mtu analala alafu anaota. Lakini kuna ndoto aina ya pili ni zile za maisha. Aina ya maisha ambayo unafikiria kwenye maisha yako uyaishi. Na katika hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ili kuyafikia hayo maisha. Na vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya. Nakumbuka nilisema kama mtu una ndoto, kuna vitu vya kuacha, kuna vitu vya kufanya. Utahakikisha unafanya vile ambavyo vitakusaidia ndoto yako itimie. Na utahakikisha unapambana kuviacha vitu ambavyo vinaweza kuwa kikwazo kuifikia ndoto yako. Nilisema maisha ya mwenye ndoto lazima yaambatane na nidhamu akitaka ndoto yake itimie. Lifestyle. Maisha ya mfalme yana staili yake ili atimize ndoto ya kuwa mfalme. Kila maisha unayoyataka lazima ujue yana kanuni ya kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuwa mkulima mkubwa, ukitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuna lifestyle, kuna aina ya maisha ambayo lazima uyaishi. Ukienda kinyume, usipokuwa na nidhamu kuishi kwa namna ambavyo unachokitaka kinataka uishi, hautafikia. Hautafikia kusudi. Hata wanaotaka kuwa watumishi wazuri, watumishi wakubwa, wenye nguvu, walio na wito, kuna namna ya maisha ambayo lazima uyaishi na kuna gharama. Labda nataka kumtumikia Mungu kwa namna ya dini dini, we mtu wa dini. Ukitaka kuwa mtumishi wa Mungu kabisa, kuna lifestyle, kuna hasara kwanza za kukufikisha kwenye hali ambayo Mungu anaitaka ili akutumie. Sasa naona mtu mwingine anaweza asielewe kwa sababu hiyo sio sehemu yake. Na sio kuelewa, tunaweza kashindwa. Nikasema nidhamu. Amen. Nidhamu. Ukitaka utimize ndoto kwenye maisha yako, jifunze kuwa na nidhamu mbele za Mungu, kumtii, kumsikiliza na kufanya sawa sawa na maelekezo yake. Lazima kuwa na nidhamu. Hili nitakuja nilifundisha mwisho. Maana naweza kujiuliza nidhamu nifanyeje? Nitakuja nikufundishe. Maana hata hiyo nidhamu ambayo inatembea na utii imegawanyika katika makundi manne. Ukiferi eneo moja, umeferi kote. Ndoto yako haiwezi kutimia. Nitakuja nikufundishe hiyo. Naomba unipe masikio yako na unipe siku zako nitakazokuwa nakufundisha. Uje kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu turudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura 28. Nakumbuka tulikuwa tumesoma wiki iliyopita. Nataka nizungumze mambo yaliyotokea baada ya Yakobo kuwa na ndoto. Mwanzo sura 28, nakumbuka tulisoma mstari wa 10 mpaka wa 22. Na mimi napenda kuanzia hapo ili tusipoteze ule mtiririko. Mwanzo sura ya 28. Tuanze na ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi: Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, Akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Naomba nisimame hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, nazungumza ndoto. Na Yakobo hapa Biblia inasema akaota ndoto. Naomba unisikilize vizuri hapa. Na nikianza vizuri na wewe utaenda vizuri. Ufahamu wako utakaa vizuri. Kumbuka, Yakobo hakuwa anakwenda kutafuta utajiri kwenye ile safari aliyokuwa anakwenda. Yakobo alikuwa anamkimbia Esau. Alikuwa anakimbia kifo. Kaka yake alikuwa amekusudia kumuua. Kwa Yakobo wakati anaondoka kwa baba yao kule nyumbani, alikuwa ametoroka. Na huo mpango wazazi wake ndio walioufanya. Walimwambia kimbia, ondoka. Mama yake alimwambia ondoka kwa sababu kaka yako hakutazami vizuri tena. Na unajua Esau lilikuwa ni jitu lenye nguvu. Esau alikuwa mwindaji, jitu la porini linalopambana na wanyama wakali, linaua. Anapambana kwenye vichaka na majoka machatu wakati wa uwindaji wake. Anajitetea, anapigana nao, alafu anarudi nyumbani salama. Amejifunza kutembea kwa tumbo mahali ambapo kuna miba mingi, anapita. Ni jitu shujaa. Na huyu ni kijana tu anapika na mama yake nyumbani. Anajifunza tu kupika dengu na ni vitu vingine. Choroko choroko. Yeye anajua kuchuka mwiko na kukata vitunguu. Sasa hili jitu ni jitu la kupambana. Kikutana na ngiri hakisha namuua. Kikutana na nyati anajua namna ya kupambana naye. Kwa hiyo akamwambia kimbia, ondoka kwa usalama wako. Nenda kwa mjomba wako Labani. Nenda kwa wajomba kule, kajiokoe nafsi yako. Sasa wakati anakwenda hana ndoto, yeye anawaza kukimbia afike salama kule kwa mjomba, wakawe salama, maisha yake yahifadhike kule. Akaenda njiani amechoka, hajafika kule anakokwenda, amechoka, amelala. Mungu analeta ndoto sasa. Mungu anamletea ndoto mahali pale alipokuwa amelala, akaona ngazi imeshuka kutoka juu mpaka kwenye ardhi, malaika akipanda na kushuka. Na Mungu anaanza kuongea, anasema, sikia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka. Nchi hii uliyolala nitakupa wewe na uzao wako, na wanadamu walioko hapa duniani watabarikiwa kupitia wewe. Ninafikiri kuanzia hapo akili ya Yakobo ikafanya nini? Ikabadilika. Mtazamo ukafanya nini? Ukabadilika. Mungu hubadilisha mitazamo kwa kusema anaposema na mtu.
Lakini inapaswa yule mtu awe mtii na mnyenyekevu mbele za Mungu. Akamwambia, nitakuwa pamoja na wewe, nitakulinda, nitakuhifadhi, lakini nchi hii nimekupa wewe na uzao wako. Yakobo sasa kuanzia hapa akili ya kwamba anakimbia kwenda kujihifadhi uhai wake ilibadilika. Sikiliza kilichotokea hapo. Anasema hivi, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na hapo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, na nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Haya maneno sio ya mkimbizi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza kuwaza. Alipokuwa anakimbia anatoka kwa mama yake na baba yake, hakuwa na waza wala hakuwahi kuongea maneno haya. Sasa anaanza kuwaza kwamba natakiwa niwe salama, natakiwa nile chakula, natakiwa nivae, lakini natakiwa pia nimfanyie Mungu mahali pa kuabudu. Hana kitu, unajua. Sana kimbia. Hana senti 5. Ndio maana anaomba apate chakula, anaomba apate mavazi. Sio kwamba na fedha, angesingeomba hiyo kitu, angeenda kununua, lakini amekimbia mikono mitupu. Biblia inasema, ukifuatilia inasema alipita, alitoka na fimbo tu mkononi, fimbo tu. Lakini anaanza kuwaza kula kwake Mungu ashughulike nako, kuvaa kwake Mungu ashughulike nako, usalama wake Mungu ashughulike nao. Lakini wazo limekuja mahali hapa ambapo Mungu amesema na mimi nitamjengea Mungu mahali watu wamwabudu. Anaanza kuwa na ndoto nyingine tofauti na ile ndoto aliyokuwa nayo mwanzo. Maana mwanzo yeye alikuwa anawaza kujiponya nafsi yake tu peke yake. Lakini sasa tunaona kimeongezeka, anatakiwa avae, anatakiwa ale chakula, lakini pia aende huko anakokwenda afanikiwe, alafu arudi salama kwa mama yake na baba yake. Alafu anasema hivi, atarudi mahali pale ambapo Mungu amekutana naye, atatengeneza mahali watu wamwabudu, iwe nyumba yake. Si Mungu kasema nchi hii nimekupa, na katika hiyo nchi aliyopewa na Mungu amechagua hapo ajenge nini? Mahali pa kuabudu. Anaanza kuwa na ndoto nyingine tofauti na ile ndoto aliyokuwa nayo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilizaliwaje? Ilizaliwa na Mungu mwenyewe katika ulimwengu wa roho kuileta ili kupanda mbegu nyingine kwenye moyo wa Yakobo, ili moyo wa Yakobo uanze kuwaza tofauti na alivyokuwa anawaza. Anaanza kuona, anaanza kuota ndoto ya kumtolea Mungu sehemu ya 10 wakati hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikwambie mambo yaliyotengenezwa kwenye moyo wa Yakobo baada ya kuwa na ile ndoto. Jambo la kwanza kwenye moyo wa Yakobo Iliingia ndoto ya ibada moyoni. Kitu cha kwanza, iliingia ndoto ya ibada. Jambo la pili, hii ndoto ilimtengenezea nidhamu mbele za Mungu kwamba kila utakachonipa nitakupa sehemu ya 10. Labda niseme hivi, maisha yoyote ambayo mwanadamu ataishi hapa duniani ambayo hayana ndoto huwa hayana mtazamio. Kama huna ndoto, manake huna vision, huna maono, huwezi kuwa na vitu unavyovitazamia. Na kuna watu wanagombana na Mungu, kwa Mungu mbona hufanye? Lakini Mungu anasema unataka nifanye nini? So huna ndoto, sasa nifanye kitu gani? Unagombana na mimi juu ya nini ambacho sijafanya? Kwa sababu kila siku Mungu huwa anasema unataka nikufanyie nini, si ndio? Alafu unamwambiaje? Wewe nifanyie tu. Unataka nikufanyie nini? Wewe nifanyie tu. Na kuna wengine hata kama wana kitu ambacho Mungu wanataka awafanyie, huwa hawataki kutembea kwenye kanuni ya kumfanya Mungu awafanyie. Yaani wao hawana kitu wanachofanya ambacho Mungu na yeye atafanya kitu kwa ajili yao, hawana. Kwa sababu ukiwa na ndoto, lazima ndoto itakupa vitu vya kufanya ili kuifanya ndoto yako itimie. Na Mungu huwa anawekeza nguvu zake kwenye yale ambayo unayafanya kwa ajili ya kutimiza ndoto yako. Fikiria, Yakobo anasema hivi, kwanza nitakapokuwa nimefanikiwa nimerudi mahali hapa, nitakujengea nyumba, itakuwa nyumba ya ibada hapa. Lakini unajua kila utakachonipa nitakupa sehemu ya 10. Sasa Mungu anaanza kufikiri, huyu mtu nimpe ili ajenge, nione kama kweli atajenga hapo mahali pa kuabudu. Huyu mtu nitampa, hebu nione kama kweli moyo wake ni mwaminifu, anaweza kutoa sehemu ya 10. Unajua kuna vitu sasa Mungu anaanza kufocus na yeye kuwekeza vitu kwako mahali ambapo wewe umewekeza kitu. Hello? Ndio maana ninasema maisha bila ndoto huwa hayana matazamio. Yaani hakuna kitu unachotarajia. Unajua imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hakika ya mambo ambayo ni ahadi, lakini wewe unafanya ni hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ni hakika ya mambo yatarajiwayo, maana unaanza kuyaona bayana, lakini kwenye njia ya imani. Na mtu huwa hawezi kupokea kitu asichokiona. Tunapokea tunachokiona. Na kwenye imani, ndoto zetu katika imani, huwa tunapokea vitu visivyoonekana kwa macho ya nyama, kwa sababu imani huumba vitu visivyokuwepo vikawepo. Maana Biblia inasema kwamba hata hivi vinavyoonekana viliumba pasipo vitu kuwepo, vikatokea. Ni imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi ndoto za maisha huwa zina mashindano kati ya moyo wa mtu na ndoto. Una ndoto ambayo nafsi yako yenyewe kwanza inakucheka. Unasema nataka kuwa mtu wa aina fulani na nitakuwa hivi. Alafu wewe mwenyewe kwanza hiyo nafsi yako inasema na wewe una akili mbovu nini wewe?
Hivi hali ulionayo hii leo unaongea nini? Hivi hali ulionayo hii, alafu unafikiria nini? Nafsi yako. Na thubutu tena umwambie mtu mwingine anayekuona na amekuweka kwenye level ya mtu wa aina fulani, alafu ukathubutu kalopoka ukamwambia mimi bwana nitakuwa hivi, atacheka mpaka anguke chini. Siku nikikufundisha maadui wa ndoto zako utakuja kuelewa. Sasa mtu huanza kwanza kwenye ndoto, mtu huanza ndoto za maisha, mtu huanza kushindana kwanza na nafsi yake. Fikiri wewe Yakobo angefika kule kwa kina Labani alafu sema mimi sinione hivi, alafu ameajiriwa kuchunga vile vikondoo, alafu anamwambia mimi sinione hivi, takuja kumjengea Bwana hekalu na ile nchi ya mahali fulani, ile Luzu ile ni ya kwangu. Alafu anasemaje? Wanasemaje? Iwe huko kuko vizuri kweli wewe mtoto. Unamkimbia tu kaka yako tu mmoja, alafu unazungumza hiyo Kanani ambayo ina Wafilisti na watu wamejaa mle ndani, alafu sema itakuwa ya kwako wewe, alafu na pale utajenga nyumba ya Mungu, wakati wenzako wanaabudu mabaali pale na wamewekeza nguvu zao nyingi pale, wewe unasema ile nchi ni ya kwangu. Kwanza atakwambia kweli wewe unaota ndoto. Watasema hivyo hivyo, ni kweli wewe hizo ndoto za nini? Za linacha si. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto huanza kushindana. Sasa usiisikilize nafsi yako unapokuwa na ndoto. Lazima ujue wewe, angalia yale matazamio unayotazamia katika ndoto yako, kwa sababu Mungu ndiye huwa anatimiza ndoto zetu tunapoziweka wazi kwake na yeye anapoziweka wazi kwetu. Hapa tunaona Mungu anaiweka wazi ndoto ya Yakobo, ya maisha ya kesho ya Yakobo. Sasa Yakobo alikuwa na kazi moja ya kwanza, kukubali na kuwekeza nguvu zake kwenye nini? Kwenye ndoto. Alafu atazamie kile ambacho ndoto yake inasema bila kujali mazingira, kwa sababu mazingira yanaweza yakakusababisha usithubutu hata kuchukua hatua kufanya chochote, kwa sababu mazingira mara nyingi wewe yanakataa, hali zinakataa, nafsi inakataa, nakwambia a ulivyo hivi haiwezekani. Unajua kuna watu hapa wanapita kwenye mazingira magumu sana. Leo ukimwambia kwamba siku moja utakuwa na kiwanja, utakuwa na gari lako na nyumba yako nzuri, atacheka mpaka anguke pale chini. Sio anacheka mimi naye sema, nafsi yake ndio inamcheka. Sababu nafsi imefanya nini? Inakataa. Mwingine amefanya kile kikashindikana na kile kikashindikana na kile kikashindikana na kile kikashindikana, hali ikawa toka kuwa nzuri ikawa hali ya kati, mwisho hali inakuwa ya chini, mwisho inakuwa mtu duni. Alafu namwambia tena utatoka, utakwenda zaidi ya kule ulikokuwa. Anacheka. Nafsi inashindana na ndoto. Nafsi inashindana na ndoto. Usishangae analia kwa sababu Mungu amesema naye, anajua anakopitia. Na Yesu asifiwe. Huwezi kwenda kokote ikiwa unategemea maisha ya maombi bila kuwa na ndoto mwenyewe, kwa sababu hata maombi lazima yawekezwe, nguvu za maombi ziingie kwenye nini? Zinaingia kwenye ndoto. Mungu huwa anajibu ndoto za mtu, hajibu mawazo ya kawaida yasiyokuwa na msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia Mwanzo sura 31 mstari wa 10 mpaka 16. Mwanzo sura ya 31. Biblia inasema hivi, mstari ule wa 10. Ikawa wakati ule wanyama walipochukua mimba, niliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na malakaraka Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Akasema, inua macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wanamilia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Sikiliza kitu hapa. Pale Betheli pale palipokuwa panaitwa Luzu, pale alipokuwa amelala akaona ile ndoto. Anasema sikiliza, mimi ni Mungu wa Betheli. Maana yake nilikutana na wewe pale Betheli, nikakupa ile ndoto. Sasa angalia hao wanyama wanaopanda, mabeberu wanaopanda wanyama, asema wana madoa madoa. Unamuona Yakobo anachukua sasa hatua. Anatengeneza zile fito, anazibabua, anaweka madoa madoa. Akili ina, sio kwamba umeota ndoto alafu inakuja kutimia yenyewe bila tendo fulani la imani. Anachukua hatua Yakobo, ukiendelea kufuatilia kwenye historia hii, anachukua hatua, anachukua zile fito, anaweka mahali ambapo wanakunywa wale wanyama, zina madoa madoa, amebanjua banjua magamba yale, anabanjua hapa naacha, anaenda kubanjua pengine, anabanjua pengine, alafu akaweka pale. Wale wanyama wakija kuangalia, wakinywa maji wakipanda, wanatoa wale wenye madoa madoa. Anaingia mkataba na Labani kwamba wanyama wote wenye madoa madoa wawe wa kwangu, wa kwako wenye rangi moja nzuri zingine wawe wa kwako. Lakini ye ana ndoto. Ndoto ya maisha haitimizwi na usingizi unaolala. Ukitaka ndoto zako zitimie, lazima uchukue hatua, uanze kufanya tendo fulani la imani, bila kujali mazingira, bila kujali nafsi yako inasema nini, bila kujali wanaokuzunguka wanakuonaje na wanasemaje. Wakati mwingine Wakristo wanashindwa na wanaferi kwenye maisha kwa sababu ya aibu ya kutazama watu watanionaje ninapofanya hiki. Mimi huwa nasema huo ni utoto, ni ufahamu mdogo. Fanya hata kama wanacheka, mradi wewe una ndoto. Ungemkuta Yakobo hapa anabanjua zile fito, alafu anaziweka pale, hata watoto wa Labani nafikiri walikuwa wanacheka, sasa huyu naye shemeji huyu. Sasa hii matakataka, mimi yaacheni tu hapa. Yaondoe bwana, asema wewe yaacheni tu yakae. Huwezi kusema we hii ni ndoto ndo nawazalisha watakuwa wa kwangu. Hawezi kusema, ni siri, lakini wao wanaona upuuzi. Kama wangepata akili wale watoto wa Labani na watu wa nyumbani kwake, wangekuta tu zile fito, wangeyatoa yatupe mbali. Si tusione umeweka mafito yako hapa, si ndio? Lakini waliona ni nini? Ni upuuzi tu. Ni upuuzi tu. Na wangekuwa wajinga sana, wangemsaidia hata kubanjiwa zingine. Ana ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fikiri wewe, wakati mwingine unafanya kitu fulani, ukiona watu fulani kama hawakuelewi wanakucheka, unaanza kukifanya kwa aibu au unaanza kufanya kwa uficho. Unapoteza ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walimu naenda na deli la maandazi shuleni, alafu walimu wenzako wanakucheka. Hey, na wewe vipi? Na wewe namna gani? Mwanamke mzuri unakuja na deli la nini? Usisikilize. Liweke peupe, usilifiche kwenye kichaka. Unaanza kulificha mahali, watoto mnifichie. Liweke uwanjani. Kwa sababu kwanza kinaonekana kitu cha kipuuzi na hawataona kama ni cha maana, watakuona tu ameweka deli lake pale. Kumbe wewe ndio ndoto inafanya nini? Inatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaone walokole wenzako mbele, wewe umebeba kapu la mboga alafu unaingia kwenye migomba ili wapite, alafu wewe ndio utoke kwenye njia kwenda kuuza mboga zako. Huo ni utoto. Beba, msalimie Shalom na tenga lako, nakwambia. Aliweka hadharani wanapokuja kuchota maji hawa familia zingine kwenye visima bila aibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikiliza, anasema, niendelee kidogo. Anasema, maana mali yote ambayo Mungu amemnyang'anya. Tuendelee hapo kidogo. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko nilikokutoa ulipotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Raheli na Lea wakajibu wakamwambia, je, imetubakia sehemu au urithi katika nyumba ya baba yetu? Hakutufanya kama wageni, maana ametuuza naye amekula fedha zetu kabisa. Maana mali yote ambayo Mungu amemnyang'anya baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na ya wana wetu. Basi yoyote Mungu aliyokuambia uyafanye. Sasa wanakubali, anasema sasa tuko tayari. Kisha kuwa tajiri. Hawa watoto wa Labani wanasema Mungu amechukua mali ya baba yetu amekupa wewe. Yote unayowaza kufanya basi fanya. Maana huwezi kusema wewe nenda, sisi hatuendi huko, wakati ana mali. Sio rahisi. Twende. Wameshakuwa mateka. Lakini alikuwa anaweka fito. Usifiche fito uvunguni. Weka kisimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri inaweza likawa fumbo. Usifiche wala usione aibu kufanya mbele ya macho ya wanadamu kile unachoona kwamba kinakwenda kutimiza ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu maisha bila ndoto hayawezi kuwa na ibada. Huyu Yakobo alipokuwa ameona ndoto ile, akawa na ibada pia mbele za Mungu ya kumwabudu Mungu. Na unajua maisha bila kuwa na ndoto, narudia, hayawezi kuwa na nidhamu. Lazima uwe uzingatie mambo haya ukitaka ndoto yako itimie. Usikubali kitu chochote kukutenga na ibada. Wiki iliyopita nilisema mtu akianza kuwa na hatua tu fulani ya kufanya kitu fulani kinaanza kuonekana, ukimwambia kwa Mungu anasema niko busy, niko busy. Usitegemee kufika. Yakobo kitu cha kwanza alikumbuka ibada. Ndoto yake akaiwekeza kwenye ibada. Kwa nini? Kwa sababu ili ndoto itimie lazima ibada mbele za Mungu iwe muhimu kwenye maisha yako. Ukitaka ndoto zako zitimie. Siku utakapoanza kuwa na ndoto fulani alafu uwe busy usimtafute Mungu, juhudi yako ya kumtafuta Mungu ikipungua, Mungu anasitisha. So, hakuna ndoto inaweza kutimizwa na mwanadamu bila ushirika wa Mungu, bila Mungu kuwekeza mkono wake pale. Jambo la pili, lazima ujijengee nidhamu. Lazima pia ujue kuna mipaka ya mambo fulani ambayo kunatakiwa uyaache na mengine unatakiwa uyafanye, kwa sababu maisha yasiyokuwa na ndoto huwa si maisha yenye, na maisha bila ndoto mtu hawezi kujizuia. Biblia ndivyo inavyosema. Mtu yote ambaye ana ndoto ya mtu kuwa mtu fulani, lazima mwenendo wake utabadilika. Lazima atakuwa na nidhamu. Hata kama unataka kuishi miaka mingi, una ndoto ya kuishi miaka mingi, lazima uchague vyakula. Unashangaa. Lazima uchague vyakula. Kama utakuwa tu makiti moto mfululizo kwenda mbele, makiti moto, masukari mtindo mmoja na masoda, hey. Usitegemee. Bwana Yesu asifiwe. Bora mapilipili kuliko masoda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una ndoto ya kuishi muda mrefu, miaka mingi, lazima ujijengee nidhamu ya kula.
Lazima ujijengee nidhamu ya kula. Chagua vitu vya kula. Na usiwe mlafi pia. Kila lete na hii nayo lete. Ukisema hiki kilikuwa kimebaki na chenyewe. Unajua labda nionje tu. Utakongoloka tu muda mfupi. Lazima uwe na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ndoto yako ni kuishi, lazima ujijengee nidhamu kwenye kula. Biblia inasema kula ni karama, lakini hiyo karama ina madhara yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Yaani wewe mboga mafuta mpaka ukiangalia hivyo unajiona, ndio sema natoa kule maharage hayaonekani ni mafuta tu. Unasema ndio unafaidi. Unapunguza miaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mithali sura ya 25. Mithali 25 mstari ule mmoja wa 28. Neno la Mungu linasema hivi, ni andiko zuri sana nalipenda. Anasema hivi, asiyetawala. Umesikia? Imesemaje? Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Hapa lazima uwe na nidhamu katika mwenendo. Anasema asiyetawala roho yake, asiyekuwa na nidhamu, anasema ni sawa na nyumba isiyokuwa na nini? Isiyokuwa na ukuta. Maana yake mdudu yoyote anaweza kuingia, mnyama yoyote anaweza kuingia na akafanya chochote. Lazima uwe na nidhamu ya namna ya kuishi. Unaanza nidhamu kwanza kwa Mungu, halafu ibada. Lakini lazima pia uwe na nidhamu ya namna ya maisha yako, mfumo wa maisha yako lazima uendane na namna ambavyo ndoto yako inaweza kuwa rahisi kutimia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unataka kuwa mwimbaji mkubwa au ndo unakula mabarafu, makaranga mtindo mmoja, tafuna mabichi na yaliyokaangwa, utakuwa mwimbaji? Mwimbaji anatakiwa anywe maji ya moto ya vuguvugu. Wewe unatafuta barafu ile ndo unaponda ponda alafu unakunywa. Usitegemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utakosa vitu fulani na ni vitamu. Vikose. Zako wakipiga soda baridi wanajisikia haleluya, wewe mwenyewe soda ya moto. Una ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuwa mwalimu wa neno la Mungu, una maono, una ndoto ya kuwa mwalimu wa neno la Mungu, lazima utasoma neno la Mungu kabla hujalala. Utakapopata nafasi, akili yako itakuwa inacheza kupata nafasi tu ya kusoma neno la Mungu. Unataka kuwa mwalimu na mhubiri, alafu unakuja kukutana na Biblia Jumapili. Ndio hiyo unaanza kunukuu sasa, unaona kina nani Benny Hinn kahubiri hivi, naweza kutafuta nayo mahubiri hayo, unaanza kukoti. Haifai. Unakuwa photocopy ya mtu fulani. Lazima utafute Roho wa Mungu akufundishe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Kuna namna hauwezi kuishi kwa ovyo ovyo. Maisha yako lazima yatakuwa na mpaka. Utakuwa unajizuia kwenye mambo fulani.
Ingawa wenzako wanaweza kawaona wanaenda nayo, lakini wewe lazima ujizuie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unataka kuwa kuhani, Mungu aseme na wewe, lazima uzuie kinywa chako kisiongee ovyo ovyo. Unataka Roho wa Mungu awe pamoja na wewe, aseme na wewe, Mungu ajifunue kwako, lazima nafsi yako, moyo wako uwe safi. Usiwaze mambo ya ajabu, usiwaze mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unakaa tu mtu unamuona kapita pale, sijui kavaa nini, unasema angalia alivyovaa. Sasa wewe unahangaika na kuvaa kwa mtu? Angalia alivyochana nywele. Ya nini? Sasa wa nini kwanza? Wa nini? Na kuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 29 mstari wa 18, hebu angalia. 29:18. Kuna kitu hapa anasema kiko wazi kweli kweli. Anasema hivi, pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa tu sehemu ya kwanza ile ya mstari. Bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono huwezi kujizuia. Maono au ndoto zako ndio zinakufanya uwe na nidhamu ya namna gani uishi, namna gani, vitu gani uache, vitu gani ufanye, wakati gani ufanye nini na wakati gani usifanye. Haleluya. Na unajua kwa nini nakufundisha? Labda kwa sababu nataka kumaliza mapema. Kwa nini nakufundisha? Mungu aliniambia nikufundishe ujumbe huu kwa sababu moja. Moja tu. Watu huwa wanamfuata mtu na kumsikiliza mtu ambaye ana ndoto. Yaani mtu ambaye ana maono, ana ndoto, ndio watu wanaweza akamfuata, ndio watu wanaweza kumsikiliza, na huyo ndiye watu watakaye kuwa wanatamani kutimiza ile ndoto yake. Kwa nini? Kwa sababu pia hakuna ndoto ambayo ni ya mtu mmoja. Mimi nilipokuwa nimepata ndoto ya kuwa mtumishi wa Mungu, nilianza kama mimi, lakini leo upo wewe, leo uko hapa, lakini nilikuwa peke yangu. Nikapata ndoto ya kuwa mtumishi wa Mungu, alafu nashangaa na wewe uko hapa. Sasa usifikiri umekuja hapa kuja kusali. Umekuja hapa ili uwe sababu ya mimi ndoto yangu kufanya nini? Kutimia. Maana yake nini? Umekuja kazini ili tutimize ile ndoto ambayo Mungu alinipa. Siwezi peke yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hapa ukikaa hapa unawaza, kwa nini tusiweke madirisha hii? Kwa nini tusifunike madirisha? Kwa nini tusimalizie hiki na hiki? Mwingine anawaza kwa nini? Yaani sasa umeingia kwenye ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapowaza hivyo, maana yake unatoa mchango wako, si tujenge tufanye nini? Maana yake tuitimize ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikishatimia watakuja na wengine wakiona. Kwa hiyo ndoto inaendelea. Watu humfuata mtu mwenye ndoto. Na ndio maana wakikufuata alafu akaona ndoto yako haieleweki, haiendi, wanaondoka. Yale ungenifuata hapo nakuta hela zote ndo nakusanya mimi, nakula, nafanya nini nini, unafikiri Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndo najaza tumbo langu kila kitu na unasema, Sasa wewe umekuja kusali, mambo haya yanakuhusu nini? Hapana, ni kwa sababu mmekuja kutimiza nini? Ndoto. Si ungesema tu acha ale. Acha ale. Kwani kuna mimi nasali? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa sababu sio mpango wa Mungu. Unapokuja hapa wewe unakuwa mshirika wa kuisukuma ile ndoto ifanye nini? Iweze kutimia.
Kama nyumba hii inatakiwa iwe na watu 2000, maana yake umekuja wewe, tutafanya vitu ambavyo vitawafanya wale wengine ambao hawajaja kati ya hao 2000 waje hapa, wakianza kuona vitu tunavyovifanya, ndoto inaendelea. Watu humfuata mtu mwenye ndoto. Kwa nini? Kwa sababu ndoto haiwezi kutimizwa na mtu mmoja. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Ndio maana ukianza kuwa na maisha fulani, unaanza kuwa na house girl, unaanza kuwa na house boy, unaweza kuanza kuwa na madereva, oh, unaweza kuwa na walinzi. Ile ndoto lazima waje watu, lazima waje watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeolewa una ndoto ya kuwa na familia, unashangaa kamezaliwa katoto. Cha pili, tayari ile ndoto ya kuwa familia inaanza kuwa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto huwa haitimizwi na mtu mmoja. Sasa sikiliza, wanaokufuata kwenye hiyo ndoto wataendelea kukufuatilia kwa sababu tu wanapata msukumo fulani wa kwenda mbele na wewe, kutembea kwa hatua zile unaweza kwenda mwenyewe ili kuitimiza ile ndoto. Cha msingi sasa, wewe lazima ujijengee nidhamu, ambayo hiyo nidhamu wanaokuja kukusaidia kutimiza ndoto wataifuata. Mtakuwa na mfumo wa maisha ya aina fulani, na ikishindikana unaweza kushangaa wengine utawafukuza. Ukiona kwenye ndoto yako mtu mwingine unaona itakuwa ni kikwazo, lazima utafanya nini? Hata nyumbani, nasema hata nyumbani. Unashangaa wewe unataka kufuga, unashangaa huyo uliyemweka kwenye banda, mayai mengine anaokota anaweka kwenye tray, mayai mengine anaweka mfukoni. Unafanyaje? Nyi wenye vihoteli unakuta kwenye kipochi cha muuzaji pale nani counter kimejaa kimefurika, alafu kwenye pochi yako na kwenye nako kuna kidogo. Unafanyaje? Timua. Unamtimua kwa nini? Anataka kuchezea ndoto yangu huyu. Bwana Yesu, yaani huwezi kuweka ndoto juu ya ndoto ya mtu mwingine. Sasa anaanza kuota na yeye utajiri kupitia wewe ndoto yako tena. Anamwambia wewe toka zako, nisikuone hapo. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta wewe unaweka kwenye tray, alafu yeye ukiondoka yeye ana sufuria lake la kuchemshia mayai 20, anachemsha wakati kuna kuku wanne. Unaotakiwa upate tray moja au mwenzako sita anachemsha anakula. Wewe unakutana na maganda tu kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuona huyu anachezea ndoto yangu huyu. Na ukicheza na watu, nitakufundisha maadui wa ndoto zako. Ukicheza na watu wa namna hiyo, ndoto yako haiwezi kutimia. Ukicheka nao haitimii. Nimesemaje? Ukicheka nao haitimii. Ngoja nikufundishe kitu hapa. Turudi kidogo kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Tuanzie mstari wa kwanza. Hii ilikuwa ni kama njozi tu, lakini naisoma. Anasema hivi, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi, yani kwenye ndoto. Kwenye ndoto. Twende kwenye ule mstari wa chini. Mstari wa 4. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakaye kurithi atakaye toka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, usiogope, unipe ndama. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mme wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Umesikia? Hizi sadaka hizi anazitoa Kwa ajili ya kuwa agano au patano kati yake na Mungu, kutokana na ahadi ambayo Mungu amefanya nini? Ameisema. Sadaka hizi zina uhusiano na ndoto ya nani? Ya Ibrahimu. Umenisikia? Lakini Biblia inasema alipokuwa anatoa zile sadaka, kabla Mungu hajazipokea, tai wanakuja kufanya nini? Wanataka kuchukua. Ibrahimu aliwaacha. Kuna watu wao wanacheza na tai. Usitegemee ndoto zako zitatimia. Ukimuona tai kwenye ndoto yako, fukuza. Sijui wanatumia msamiati migumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwaruhusu tai watue kuharibu ndoto yako. Hivi kwa umezalisha vifaranga vyako vinne, halafu kamwacha mwewe akapita, atakuachia vingapi? Kama vilikuwa vinne atakuachia vingapi? Vitatu. Halafu kamruhusu na kesho tena. Anakuachia vingapi? Viwili. Halafu na kesho kamwacha. Atakoma. Ataacha kukutembelea siku atakapo amefanya nini? Amemaliza. Na ndio maana watu wengi ambao wanaweza kucheka cheka kwenye ndoto zao, wasisimamie vizuri ndoto zao, huwa hawawezi kufikia ndoto. Hawawezi kufikia ndoto. Sasa unajua, na kufundisha ili ndoto itimie, kuna namna ya fulani ya maisha. Kuna watu ambao lazima watakuja. Maana yake hakuna mtu anaweza kumsujudu mtu ambaye hana ndoto. Na usifikiri kila mtu atakayekuja kukusujudu kwa sababu una ndoto ana nia ya kuisukuma ndoto yako iende mbele. Mwingine anakuja kuzuia ndoto isifanye nini? Isitimie. Hapo lazima uwe na macho. Lazima uwe na macho. Ibrahimu alipoona hao tai, Biblia inasema alichukua lile shuka lake akaanza kufukuza, anakuambia kufukuza. Na unajua alifukuza hao wadudu, hawakumwacha mpaka kulipokuchwa likaingia giza, wale huwa hawaoni sasa. Biblia inasema ndipo Mungu anakuja kuipokea sasa ile sadaka. Mwenge ukashuka, moto ukashuka kuja kuipokea ile sadaka. Lakini unajua alipambana na wale tai mpaka usiku umeingia, giza limeingia. Sasa unajua, ngoja nikwambie, wakati mwingine unaweza kuwa na ndoto, unapambana tu na tai muda mrefu bila jua kufika, bila mahali kufika ambako unataka ufike. Wewe unachelewa tu kupambana na tai kwa sababu hutaki kuwaondoa. Sasa tai sio lazima wawe watu wengine. Tai inaweza ikawa ni ulafi tu. Yaani wewe kile unachoona unataka utoe hela ule, unataka unachokuona wale ni tai. Lazima uwe na nidhamu ya maisha kwenye eneo fulani. Unaweza kujizuia. Sikiliza nikwambie, mama na mabinti, unaweza kujizuia kuvaa kiatu fulani hata kama wenzako ndio kiatu cha wakati, lakini unasema nina ndoto, sitavaa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mtindo fulani ukupite, wigi fulani likupite, kwa sababu na nini? Una ndoto. Unaweza kusuka tu kanani na ukaendelea. Sio kwamba wewe ni maskini huna kitu. Una ndoto. Ile ni nidhamu ya kukufikisha kwenye ndoto yako. Unaweza ukala dagaa si kwa sababu wewe ni maskini. Una uwezo wa kula nyama, unaweza kula chochote, unaweza kwenda kule ukanunua sijui kingfish, sijui, una uwezo. Lakini majira yanasema ndoto yangu wakati huu sio wakati wa kula hivi vitu, ipo siku nitakula. Tai sio lazima awe mtu mwingine. Tai inaweza kuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naweza nikamwambia ukweli hiki kitu, ingawa unaweza kuniona sijui vipi. Kuna watu hawana hata mahali pa kukaa, lakini ana madeni, anasomesha mtoto international school. International school anasomesha kwa mkopo, kwa madeni.
Akitoka pale lazima aende. Bahati mbaya na Mungu akishaona wewe una ufahamu mdogo, alafu mtoto anakwenda akifika mwisho wa labda form 4 anafeli. Lazima uingie private. Umesikia? Unapoingia private unatafuta shule ya milioni 3 ndio unamsomesha, lakini maisha yako sio wakati ule. Ngoja nikwambie kitu. Unakuta mtu huyo anakuwa na madeni, halafu nashangaa huyu mtoto hajamwekea nidhamu kwa Mungu, anakuja kumalisha. Halafu kuna mama mmoja alikuja analia hapa. Nisikilize vizuri. Amempeleka mtoto wake Canada. Amesoma, amemaliza shule, amerudi. Halafu mtoto hataki kufanya kazi yoyote. Kaja analia hapa. Hataki kufanya kazi yoyote. Bahati mbaya sana baba yao amekufa. Na yule mtoto ndo mkubwa, lakini hataki kufanya kazi. Kipewa kazi yote anasema mimi nimesoma bwana, siwezi kufanya hizi kazi hizi. Soma mimi, kufanya kazi hizi. Baba yake alikuwa na garage, anasema mimi nimesoma nikae garage mimi. Garage imekufa. Kila amesomesha kwa kopa, amepeleka nje. Amerudi mtoto kwa sababu msingi ilikuwa sio, nazungumza sio kusoma kubaya. Lazima uweke msingi mzuri ambao utaingia kwenye ndoto zako kwa watoto. Umenisikia? Mara mwingine anaweza kanikoti vingine asielewe ninachoongea hapa, afu kampiga chenga. Lazima uwekeze. Ndio maana unaona ndoto ya kwako, lakini nidhamu kwa Mungu kwanza, ibada. Maana kumjua Mungu kwanza. Mjue sana Mungu ili uwe ni nini? Uwe na amani, na ndipo mema atakayofanya nini? Kujilia. Bwana Yesu asifiwe. Unawekeza stage 2, umeruka stage 1. Unanielewa? Unawekeza stage 2, unaacha kipaumbele cha stage 1. Hata nyumba huwa inabebwa na msingi. Kwenye msingi hujachimba, bali una level tu ardhi, halafu unaijenga nyumba yako kwenye msingi, unaweka kwenye nini? Kwenye mchanga, lazima itaanguka. Maana unaweza kufikiri mchungaji anasema kusomesha kubaya. No. Lazima ubalance, utengeneze mazingira. Hata huyu mtoto atakuwa amesoma, akifikisha, akimaliza, awe faida, awe sababu ya kufanya ndoto zako zifanye nini? Zitimie. Haiwezekani ukasomesha mtoto akafikisha mpaka masters, alafu anakuja wewe ndo unamlisha, ndo unamvalisha na nguo mpaka na chupi unamnunulia. Nikasema mama toka, sitaki nikuone hapo. Ananiambia unajua mchungaji, tumuombee. Sio yeye. Yeye ni nani? Sio yeye. Unataka kunifanya na mimi sina akili kama wewe. Sio yeye, wakati namuona ndo yeye kabisa. Lazima watoto wetu waingie kwenye ndoto zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachofanya kwenye familia lazima kiendane na nini? Na ndoto zako. Kwa kuna eneo lazima uliweke sawa, kuanzia kwenye foundation ya watoto wanavyokuwa, wanapokwenda shule, hata kama unakopa, lakini uwe na ndoto ambayo wakisha ile unayoikopa, unayoishughulika nayo kwa shida, unakula unajinyima kwa shida, wakishamaliza hapa warudi kwenye nini? Kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nina maana gani? Sio shule tu peke yake inaweza kumfanya mwanadamu akafanikiwa. Umenielewa? Sio shule tu peke yake inaweza kumfanya mwanadamu akafanikiwa. Sasa hivi kuna watu wanapita kwenye mtandao, kuna milionea mmoja akapatikana kule Arusha. Kwa wale wanao wanapitia YouTube nini? Anaitwa nani? Kuna Masai mmoja, Liza. Si ndio? Sasa sikiliza.
Alivyopata lile jiwe la kilo karibu 10 na ngapi na 4, kilo 9 na kilo 5 sijui, wameanza kuonyesha maisha yake ya msingi kule nyuma. Wakihojiwa watoto wao, nilikuwa naangalia watoto wake wanavyohojiwa. Wanasema sisi na nyumba yetu sio maskini kwamba tumepata hili jiwe ndio tumefanikiwa. Anasema watoto wanasema msingi wa aliyotufundisha baba yetu ni kumcha Mungu na kuwa watu wema. Alafu wanaambiwaje? Hivi hii mali ambayo baba yenu kaipa, mnafikiri ni ya kwenu? Anasema hapana, sisi tutatafuta ya kwetu, hii ni ya baba. Atakaye taka kumpa, atakachotaka kutupa tutaridhika na hicho, lakini hii ni mali ya nani? Ni ya baba, sio ya kwetu. Sisi tutatafuta ya kwetu yenyewe. Unaona ule msingi? Ingekuwa mtoto mwingine leo wa Kalumanzira, baba wewe nimepata bilioni 7 bwana. Fanya hii kazi, haiko bilioni 7 ya baba. Bwana mimi nifanye hiyo kazi gani hiyo? Mimi ambia mimi wanasema mimi sisi tunataka atusomeshe, tukishasoma tumalize, tutafanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tutapata ya kwetu. Kuna somesha, alafu anarudi anakaa, unamnunulia nepi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uingize watoto kwenye ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Waingie kwenye nini? Kwenye ndoto. Sikia mzazi, naongea ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mtoto asome basi, aje afanye hata ninachokifanya pia na mimi. Nione kama kweli ana nidhamu. Nitakufundisha juu ya nidhamu iko kwenye maeneo gani, nitakufundisha. Sitaki kwenda haraka. Nataka nifundishe ile somo taratibu, watu waingie kwenye akili, kwenye mioyo ya watu. Itakusaidia. Maana hatukusanyiki tu hapa kuja kusali, tunakuja kukusanyika kujifunza. Mungu anataka tuone tuna hatua za maisha kutoka maisha kwenda maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kama kuna watu walimwabudu akawaonekania, nataka niambie walifanya nini wao mpaka Mungu akaonekana? Lazima tujifunze hayo. Hatuwezi kusali tukaingia na kutoka tu kwa sababu sisi ni Wapentekoste. Haina maana kwa Mpentekoste ambaye Mungu haonekani kwake. Hakuna maana yoyote. Halafu tunaanza kuabudu tumeokoka, tubaki jina la kuokoka, halafu bila Mungu kuonekana, haina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huko tulikokuwa duniani na wazazi wetu kule bila Mungu, kule kwenye tunasema ni kule Misri basi. Enzi za ujinga kule. Tulikuwa tuna mambo tunajifunza, tunahangaisha akili zetu kwamba ukifanya hivi utafanikiwa, ukifanya hivi kufanikiwa. Wengine wakaingia paka kwa waganga kwa sababu wanatafuta, wana ndoto za namna hii. Tunapokuja kwa Mungu lazima tujue na huku tuwe na ndoto, tujifunze kwa huyu Mungu tunakwendaje ndoto zetu ziweze kutimia. Hatuji tu tukaabudu hapa, unaimba imba alafu naondoka tu. Haina maana yoyote. Haina maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa nasema hivi, hata kama ninatoa sadaka yangu, hiyo sadaka yangu lazima iende na sauti yangu. Ninasema nini? Natoa sadaka yangu inasindikiza neno gani? Maana nina ndoto. Huwezi kutoa sadaka tu kidini dini tu kwa sababu wewe uko no. Haiwezekani. Kila ninachotoa kwa Mungu lazima kiende pamoja, kifungamane na sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie, watu huwa wanamsujudu mtu mwenye ndoto. Huwezi kuwa na wajakazi bila ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa wanamsujudu mwenye nini? Mwenye ndoto. Kama huna ndoto, huwezi kuwa na watu nyuma yako. Utaishi duniani peke yako mpaka utaondoka, mpaka utakufa, utaondoka duniani, hutapata watu nyuma yako. Huna ndoto. Watu humfuata mtu mwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama utalazimisha kuwa na watu nyuma yako wakufuate, kama huna ndoto watakuchosha. Watakuchosha na wao watafanya nini? Watachoka, watakuacha. Kama utachoka wewe utawakimbia. Sasa ndoto ndio huwa inabeba watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza kuwa tuna ndoto utaanza kuona watu wala hutafuti, wenyewe wanakuja kuomba kuwa na wewe. Wenyewe wanakuja tu kuomba kuwa na wewe. Lakini pia wanaweza kuwa na amani kuwa na wewe, wana furaha kuwa na wewe. Wanaona ndoto, wanaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka niwaambie hivi, tukikosa ndoto hapa, hata mimi kama sina ndoto unaweza kushangaa. Ukija hapa kanisani nitakwambia tu, wengine hapa na kusikia kule mitaani, naona nimekuja nyumbani natarajia nipate kipande cha kuku na nini, alafu nakuta hamna nikija madhabahuni. Wengine hatukienda kwao hata soda huwezi kupata. Upendo umepungua, hakuna upendo kabisa. Biblia inasema Yesu alipokuja duniani, roho ya Mungu ilipokuwa ndani yake, ndani yake kuliumbika. Hakuhukumu kwa yale anayeona kwa macho wala kuyasikia. Aliongozwa na roho wa Mungu kufanya yale ambayo Mungu anasema naye kama baba. Mimi Mungu ananipa kazi kubwa ya kushughulika na mahitaji yenu kuliko ambavyo ninawaona mlivyo. Na Mungu mara nyingi namuuliza watu hawa wanahitaji nini, kwa sababu Mungu ndiye anajua moyo wa kila mmoja, mahali alipokwama, kitu ambacho moyo wako unahitaji. Kwa hiyo ndoto zangu ni kukupa majibu ya maswali yako. Siwezi kuongea na wewe kama ninavyokuona na kama ninavyosikia habari zako. Nitaongea sawa sawa na mpango wa Mungu ulivyo juu ya maisha yako wewe, na hicho ndicho nitakachokitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba niishie hivi. Inawezekana ninaongea na watu ambao hawajampokea Yesu wengine. Huwezi kuingiza ndoto yako kwa Mungu kwa lazima kama hujawa familia ya Mungu. Wale ambao mnanisikia kwa njia ya YouTube na unatamani kuokoka, mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hebu ungana na hawa ambao wako tayari kumpokea Yesu leo awe Bwana Mwokozi wa maisha yao. Biblia inasema kwamba mbingu huwa zinaacha shughuli zake kwa ajili ya mmoja tu ambaye yuko hapa duniani ameamua kuyatoa maisha yake kwa Bwana Yesu. Hawa watu tena vijana wameamua kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Wakati tumesimama, nyosha mikono yako mbele, tutaomba pamoja nao sala hii, tukiungana nao, mbingu zisikie. Na wengine hapo utakuwa unatufanya matengenezo ndani kwa ndani, kwa sababu siri ya mioyo ya wanadamu imeficha mambo mengi. Semeni hivi vijana, hebu sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekubali kuwa wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Ulikufa msalabani kwa ajili yangu ili nisamehewe dhambi zangu zote nazozikumbuka na nilizozisahau. Nisamehe Bwana, kuanzia sasa unifanye kuwa mtoto wako, na wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Hongera sana kwa kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu.
Pigeni magoti niwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wokovu mkuu namna hii uliookoa watu wako ambao wamekubali na kukupokea uwe Bwana Mwokozi wa maisha yao. Neema yako Bwana iwe juu yao, walinde na kuwatunza, mkono wako uwe pamoja nao, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana. Asante. Hebu nyosha mikono yako juu. Elohim, Elohim, Adonai, Adonai, Shama, tunakuita we Baba, tunakuita we Mfalme, tunakuita Mungu wa kweli, wewe ambaye milima huyeyuka mbele zako, wewe ambaye maadui hujificha uso wako. Rabo shaitarabase rokosh. Angalia ndoto za watu wako, angalia kile wanachoona juu ya maisha yao. Rabo shaitarabase riko rabo shatarabaseke. Utukuzwe Bwana uwezaye kutimiza ndoto za watu wako. Umenipa tu kusema katikati yao, masikio yao yamesikia, mioyo yao imepokea. Wasaidie kuyahifadhi mambo haya ili yatende kazi, yazae matunda kwenye maisha yao. Hakuna asiyekuwa na ndoto duniani, lakini wako maadui wanaoyeyusha moyo wake, anajiona kuwa panzi. Bwana muumba mbingu na nchi, ri rabo shatarabaseke. Najua maadui wamecheka, wengine wamekejeli, wengine wamedharau. Bwana muumba mbingu na nchi, tunakukimbilia Bwana, tusiaibike milele. Hakuna wa kutuokoa na dhihaka, hakuna wa kutuokoa na kejeli zao. Ni wewe Bwana tunakukimbilia Yehova, ni wewe Mfalme uwezaye kutuinua kutoka mavumbini, kutupandisha na kutuketisha pamoja na wakuu. Wewe usiyeshindwa, wewe ambaye yanawezekana yote kwako, na wewe ambaye unawatia nguvu wa kuaminio. Najua uko mahali hapa, najua unamjua kila mmoja anakopita, najua machungu ya moyo wa kila mmoja unayajua. Rikaboshatarabaseke, unajua mawazo yake anavyowaza mambo yatapokuwa magumu, anavyowaza katika dhiki anayopita. Bwana uchunguzaye mioyo, sema naye kwa upya ili ainuke tena kutoka hapo aliposimama. Yatie nguvu magoti yaliyochoka. Rabo shaikarabase. Ziinue nyuso zilizoinama, rudisha ujasiri kwa waliopoteza ujasiri na tumaini waliokuwa wamepoteza tumaini. Waambie kwamba inawezekana tena. Roko shatarabase. Sema na mioyo yetu kuwa hakuna lisilowezekana. Sema na mioyo yetu kwamba kwako hakuna kuwahi wala kuchelewa. Rabo shaikarabo rikabo rabo se rabo. Jesus. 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 Najua Bwana unaijua milima na mabonde wanayopitia watu wako. Umejua jinsi alivyozunguka mtu huyu. Rikabo shaitarabaseki. Tie nguvu tena Bwana. Tie nguvu Jehova. Tie nguvu Bwana. Raka setereke sheke. Rabo shaitarabaseke. Kiraboko shatarabaseke. Nasikia Roho wa Mungu akiniambia niwaambie neno hili. Ananiambia waambie wanangu, bado yako majira ya kwangu.
ya kuwatoa hapo waliposhindwa wao. Rikabosha. Majira yangu bado kwa ajili yenu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu atendaye kwa wakati wake akwambia bado wakati wake atakutoa hapo. Usikate tamaa, endelea kumwamini, endelea kumpenda. Jiepushe na uovu utokanao na kukata tamaa. Asante Yesu. Shama, Shama,
Shama, Shama, Elohim, Adonai, Shama, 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 tunakuabudu Shama, Shama, tunakuinua Shama, Hakuna kama wewe Shama, Shama, wewe ni mtakatifu Shama, Shama, matendo yako ya ajabu Shama, Shama, wewe ni jibu letu Shama, Shama, tunakuimbia Shama, Shama, hakuna kama wewe Shama, Shama, tunakuabudu Shama, Shama, tunakulilia Shama, Shama,
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ro rabo shaka rabaseke. Rirobo shaka rabaseke. Mungu bado anatupenda wapendwa, kwa sababu hatujaondoka duniani. Iko zamu yako, iko zamu yako ya kuifikia ndoto yako, hata kama ilichelewa. Endelea kuisubiri, endelea kutembea kwa uaminifu. Majira ya Bwana ya kuitimiza ndoto yako yako karibu kwa ajili yako. Sio kwamba haoni, sio kwamba hasikii, anakuona, anasikia. Yako majira ya kufanya. Endelea kumwamini, tembea pamoja naye kwa uaminifu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako kwetu. Asante kwa sababu kila siku unatuwazia mawazo mema. Wewe unaliangalia tumaini letu la kesho kuwa jema. Tie nguvu watu wako na watie moyo. Endelea kumfundisha kila mmoja sawasawa na mapito anayopita. Endelea kutembea pamoja na mtu huyu katika njia ngumu ya milima na mabonde anayopitia. Pita naye baharini kama ulivyopita na watu wako Shamu. Neema yako Bwana iwe juu yake anapopita kwenye nyoka za moto. Rakabo saitaraba sekei. Endelea kusema naye kwamba Kanani yako iko mbele yako. Rako seterebe saitarabos.
Asante Yesu. Asante Yesu. Baba, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu na wala hujabadilika. Maana kwako hakuna kigeugeu wala kubadilika. Na kurudishia sifa hizi zote kwako, ee Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Bariki watu wako hawa kwa sababu umewawazia mawazo mema. Libariki neno lako ambalo Mungu umelileta kwao kupitia sauti yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Parish ya Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97. Au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Shama, Shama, umesema no. Shama, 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 Elohim, Adonai, Shama, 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 Elo, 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 Adonai, Shama, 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 Hey, Shama, Shama, Shama,